Leo tunazungumzia mabadiliko katika misimu ya kilimo, hasa kipindi cha joto na kipindi cha mvua nyingi. Kabla hatujaanza kuzungumzia tofauti hizi, tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu na bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata madarasa yetu mbalimbali ya kilimo. Na kwa mahitaji ya pembejeo za kilimo, usisite kuwasiliana nasi kwa namba 0713 80 79 71. Tukianza kuangalia kipindi cha joto, kipindi cha joto ni wakati ambapo jua linawaka na ardhi inakuwa na joto. Hali hii ambayo inasaidia mimea kukua kwa haraka na kuwa na nguvu. Hata hivyo, kipindi hiki kina faida zake na changamoto zake. Faida ya kipindi cha joto, kwanza, ukuaji huwa ni wa haraka. Jua hutoa mwanga mwingi na unaosaidia mimea kutengeneza chakula cha kutosha, hivyo kuimarisha ukuaji wa mimea na kufanya mimea kuwa na nguvu. Faida ya pili, mimea inakuwa na uwezo mzuri wa kunyonya virutubisho. Joto linasaidia mizizi kuwa na uwezo mzuri wa kunyonya virutubisho kutoka kwenye udongo, hivyo inasaidia mimea kupata virutubisho kwa urahisi. Hiyo ndio faida ya pili. Faida ya tatu, kupata mazao yaliyo mengi na bora. Hali hii nzuri ya joto inachochea uzalishaji wa mazao kuwa mengi, kwani mimea inaweza kuzalishana zaidi hasa kipindi hiki cha joto. Hizo ndo faida za kipindi cha joto. Kipindi hiki pia kina changamoto zake. Changamoto ya kipindi cha joto, kwanza, uhitaji wa maji huwa ni mkubwa. Kipindi cha joto mimea inaweza kukauka au kusinyaa ikiwa haitapata maji ya kutosha. Hivyo umwagiliaji wa mara kwa mara unahitajika hasa kipindi hiki cha joto. Changamoto ya pili, wadudu kipindi hiki huwa ni wengi. Katika kipindi cha joto wadudu huongezeka, hivyo kusababisha kuwa na uharibifu wa mazao. Hii inahitaji uangalizi wa hali ya juu ili kuweza kudhibiti wadudu na kuepusha uzalishaji kuwa wa chini. Kwa hiyo mkulima, ni muhimu kwako kujua na kuwa na mpangilio mzuri wa umwagiliaji ili kusaidia mimea kuto kusinyaa au kukauka, na pia kuweza kudhibiti wadudu kabla hawajaleta madhara ili kuhakikisha mazao yanakuwa vizuri hasa kipindi hiki cha joto. Kwa hiyo hizo ndio faida na changamoto za kipindi cha joto. Kabla hatujazungumzia kipindi cha mvua nyingi, tungependa kukukaribisha kwenye duka letu la pembejeo za kilimo kupata pembejeo zilizo bora, na pembejeo tunazoziuza ni za makampuni yenye sifa na yaliyoidhinishwa na mamlaka husika ili kukupatia wewe kile kilicho bora zaidi. Wasiliana nasi kwa namba 0713 80 79 71. Karibuni sana. Tukianza kuangalia kipindi cha mvua nyingi, kipindi hiki kina sifa ya joto kuwa la chini na kuwa na unyevu mwingi wa kutosha hasa kwenye udongo. Hali hii inachangia ukuaji wa mimea kuwa mzuri. Hata hivyo, kipindi hiki kina faida zake na changamoto zake. Faida ya kipindi cha mvua, kwanza, maji yanakuwa ni ya kutosha. Mimea inapata maji ya kutosha bila kuhitaji umwagiliaji wa mara kwa mara, kwa sababu udongo huwa na unyevu mwingi, jambo ambalo litakupunguzia gharama ya umwagiliaji kwako mkulima. Faida ya pili, wadudu huwa wachache. Wadudu waharibifu hupungua wakati wa mvua nyingi, hivyo huleta unafuu wa kudhibiti mimea yako dhidi ya mashambulizi ya wadudu. Faida ya tatu, mazao huzaliana vizuri. Mazao kama mahindi, mpunga na baadhi ya mboga mboga hustawi vizuri kutokana na unyevu wa kutosha ambao unapatikana kwenye udongo. Hali hii inachochea kupata mavuno yaliyo bora. Kwa hiyo hizo ndo faida za kipindi cha mvua. Tukija kuangalia changamoto zake kipindi cha mvua, kwanza, magonjwa huwa ni mengi hasa kwenye kipindi cha mvua. Unyevu mwingi unasababisha kuenewa kwa kasi ya magonjwa, hasa magonjwa ya bakteria na fungus kama kuoza kwa mizizi, madoa kwenye majani. Hivyo mimea inakuwa rahisi kupatwa na magonjwa kwa sababu udongo unakuwa na unyevu mwingi. Kwa hiyo uangalizi wa karibu unahitajika kwenye mimea yako. Changamoto ya pili ni ukuaji polepole wa mimea. Upungufu wa mwanga unasababisha mimea kukua kwa kasi ndogo na uwezo wake wa kunyonya virutubisho kuwa hafifu, hivyo husababisha mimea kuwa na kasi ndogo ya ukuaji na pia uzalishaji hupungua hasa kipindi hiki. Changamoto ya tatu ni upotevu wa virutubisho. Maji husababisha virutubisho vingi vipotee kwenye udongo kama mbolea na virutubisho vilivyokuwepo chini kusombwa kwa urahisi, hivyo mimea kukosa chakula kwa wakati. Kwa hiyo mkulima, kipindi hiki itahitajika kutumia mbolea mara kwa mara kwa sababu inakuwa rahisi mbolea kupotea chini ya udongo. Kwa hiyo mkulima, unapaswa kuhakikisha mifereji ya maji yako inakuwa sawa ili kuepuka na mafuriko kwenye shamba lako, na pia dhibiti magonjwa kabla hayajaanza kuathiri mazao yako.
Na afanye ukaguzi wa mara kwa mara ili kuhakikisha mashambulizi ya magonjwa hayaji kuathiri au kupunguza uzalishaji wa mazao yako. Kwa hiyo hizo ndio changamoto na faida za kipindi cha joto na kipindi cha mvua. Kwa mahitaji ya pembejeo za kilimo usisite kuwasiliana nasi kwa namba 0713 80 79 71. Karibu tukuhudumie.